Kwa maji na damu,
Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo.
Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu.
Si katika maji tu. Tulia. Kwa hiyo walikuwa wangapi? Roho, maji na damu. Biblia ikiwa inaandika, mmeshaambiwa muktadha. Huyu ni mshauri, ni mshairi. Kwa hiyo kwenye ushairi wake tatu ni hitimisho lake. Lakini sasa fungu la 6 anakuambia maji na damu, huyo ni nani? Yesu. Ni nafsi ngapi zilizokanyagana rasmi kuja kwa mission rasmi? Mbili. Mbili. Moja ikaenda, nyingine ikaja. Kwa mantiki hiyo, kanisa hili la Waadventista wa Sabato aliruki mada, ila wanasoma taratibu taratibu siku nyingi kadri Mungu anavyoliongoza kanisa. Alafu fainali ya yote, Mungu baadaye kwa hekima isiyochunguzika analifikisha sehemu ya ufahamu. Nimetumia lugha rahisi kabisa. Sasa tuone namna ambavyo maandiko yanafanya utambulisho. Sijajikita kwenye nafsi moja moja kwa kina. Nimetaka kwanza knowledge ya uelewa wetu wa utatu inasimama wapi. Twende Mathayo 28:19. Na msomaji soma haraka.
Mathayo 28:19 imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa mtu anakuja na kuuliza kwamba hapa asemi Mungu. Mission mojawapo kubwa kabisa ya Yesu ni jina la Mungu. Anasema jina lako nimefanyaje? Nimewajulisha. Sasa anapoondoka anasema batiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi, mpangilio, kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Sawa? Nenda Wakorinto wa pili sura ya 13 na fungu la 4 na 14.
Korinto wa pili 13:4.
14.
14, neno la Mungu 14. Wakorinto wa pili 13:14. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo
Neema ya Bwana Yesu Kristo
na pendo la Mungu
na pendo la Mungu
na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Angalia mpangilio huo. Nani ameanza kutajwa? Mwana.
Yesu,
Mwana. Nani akafata? Baba.
Mungu Baba,
Alafu akafata nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ule udogo na ukubwa uko wapi hapo? Nenda Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 2 Naomba ufungue Biblia yako, usibuke tu na maswali bila kusoma Biblia.
Petro wa kwanza,
Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 2.
neno la Mungu linasema,
Kama vile
Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyizwa damu ya Yesu Kristo.
Haya,
Neema na amani ziongezwe kwenu.
hiyo salamu imeanza na Baba, ikaja nani? Roho Mtakatifu, alafu ikamaliza na nani? Yesu. Udogo na ukubwa kwa wapi hapo? Usipoelewa muktadha wa mpango wa ukombozi, utahangaika, utamfikiria nje Mungu nje ya ile box la mpango wa ukombozi. Aya 5, twende Waebrania 9:14
Waebrania sura ya 9,
fungu la 14.
neno la Mungu linasema, basi si zaidi damu ya Yesu, damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu.
Nafsi zote zimetajwa hapo, lakini iliyoanza ni ya nani? Ni ya damu ya Yesu, ni Kristo ndiye ameanza. Alafu Roho wa milele, sio wa jana, wa milele. Alafu
Mungu.
Baba akaja mwisho. Kwa wewe unapohangaika na mpangilio, mbingu hazihangaiki na mpangilio. Angalia malaika anavyomwambia Mariamu katika kitabu cha Luka 1:35.
Neno la Mungu linasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Baba atakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, yaani mwana wa Mungu.
Sasa aliyeanza ni nani hapo? Roho. Alafu amekuja nani? Baba. Alafu mwisho amekuja nani? Mwana. Wewe unahangaika na mayo ambayo mbingu hazihangaiki nayo. Hii manabii na mitume wanapoandika kwenye mipangilio tofauti ni kukuletea ule umoja. Na ndio maana jana hiyo roho ya unabii ikasema Baba ajadiliwe katika uungu wote na Mwana ajadiliwe kwenye uungu wote, na Comforter Roho Mtakatifu naye ajadiliwe kwenye uungu wote. Marafiki zangu, ninapenda tujue wazi kwamba sasa nini huwa kinaleta shida. Yako mafungu ambayo watu wanapenda kuyasoma. Roho mmoja, Bwana mmoja, Mungu mmoja. Akishasoma fungu hili anaona linaondoa nuru nyingine yoyote ambayo kanisa, yani Biblia imeshafundisha. Hapana. Kwenye muktadha wa mpango wa ukombozi, Yesu aliposhuka akawa Bwana mkombozi wetu, title akaibeba. Roho Mtakatifu naye aliposhuka, title akaibeba, ambaye hakushuka akakaa kwenye kiti cha enzi kwa makusudi ni Baba. Sasa tunachojaribu kuhangaika nacho ni kujaribu kufikiria nje ya mpango wa ukombozi. Hilo sio tatizo. Kwa mfano, kama unatatizwa na hilo, sasa tatizwa na hili. Tatizwa na lifuatalo ambalo Yesu analisema mwenyewe.
Nenda Yohana 5:30. Nenda Yohana 5:30.
Yohana sura ya 5 aya ya 30. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo. Na hukumu yangu ni ya haki. Kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Yesu akisema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, haraka haraka utaona ni kama ana nguvu. Unasema siwezi, au akisema Baba ni mkuu kuliko mimi, unaona ni kama ana nguvu hivi. Wakati huo huo anasema siwezi kufanya mimi mwenyewe, afanyeje sasa? Maana alipovaa mwili wetu, mwili wetu na mipaka, aliutwaa na mipaka yake. Akiwa Kapernaumu hayuko Galilaya, akiwa Galilaya hayuko Yerusalemu. Akifanya kazi, huu mwili unachoka, unalala. Ameuvaa ubinadamu wetu. Akifika kwenye chakula anaumwa njaa, anakwenda kwenye mtini, anaona swamilo haipo. Sema huu mti huu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaangalia ile asili yetu aliyoitwaa kama ndiyo ielezee uungu wake. Hapana. Yeye alikuwa na asili ya Mungu surely, akaifunika kwa asili yetu. Na akitaka kuongea na Baba, uungu na uungu lazima vikutane, lazima uungu ulio ndani yake utoke wapi? Nje. Ndio maana mlimani anabadilika sura na uungu unatoka nje, unakuja, unatoka ndani unakuja nje, na wanaomtazama sio yule wa zamani. Alafu mitume wanaanza kupwaja na wingu linawafunika, Mungu anawafunika na wale mitume, ndipo Mungu anaongea. Ndugu zangu, hiyo haikumfanya Yesu kuwa dhaifu. Na wale wenye mashaka na Roho Mtakatifu, hapo ndipo uelewe sasa anaposema siwezi kufanya neno lolote, pale pale Roho Mtakatifu anachukua kazi yake kwenye mpango wa ukombozi. Ndio maana nasema Kristo aliyejitoa kwa Roho wa milele. Kwa Roho wa milele anachukua jukumu lake. Ukisoma Luka 4:14 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea ka nchi zote za kando kando. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa ameuvaa mwili wetu, na mwili wetu ni tegemezi, na anataka kutufundisha na sisi tuwe tegemezi kwa nani?
Kwa Baba.
Kwa Mungu. Roho Mtakatifu, nguvu zile zikafanya kazi kote, hata atoe pepo. Ukisoma katika Biblia, katika Mathayo 12:21 anasema hivi Yesu, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu. Kwamba sasa jukumu la utendaji wake
12.
liko chini ya Roho wa nani sasa? Wa Mungu. Marafiki zangu, tunaweza tukasema mengi sana. Naomba nikomee hapa kwa sasa, ili nikipata nafasi sasa nianze kuzungumza Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sasa ujumla wake kome hapo. Moderator, kama upo, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wangapi wanasema Bwana Yesu asifiwe kwa presenter wetu? Haleluya. Bwana ametoa karama katika kanisa lake, mojawapo walimu watusaidie kumjua Yesu. Mungu akubariki sana kwa kazi hii. Jamani, nimempata vizuri sana alipokuwa anatafuta kutusaidia kuelewa umoja katika utofauti ndani ya Mungu, alipozungumza habari ya mwanaume na mwanamke. Anasema Mungu akafanya mtu kwa sura yake, mwanamume na mwanamke. Umoja katika utakatifu kama tunaweza tukauelewa katika ndoa, basi ndivyo tunavyoona umoja katika Utatu Mtakatifu. Nilikuwa naongea na moderator mwenzangu, unaweza kuja hapa na uka comment chochote unachoweza kucomment. Tulikuwa tunajadiliana pale wakati huo tunaendelea kutafakari pamoja. Ili fundisho pastor, kadri unavyolielewa unauelewa wokovu. Yaani jinsi tulivyookolewa ilikuwa sio tu initiative, sio tu kwamba baba ana wazo na yeye anasema na anafanya yote, wanashirikiana na mwana. Mwana ni kama CEO vile tungeweza kusema. Baba kama ndio mwenye, unajua yeye ndio mwenye vyote, sio hivyo? Mtekelezaji wa wazo, aidha tufanye mtu kwa mfano au tumtume mwana huyo, si ndivyo? Alafu mtekelezaji, mwezeshaji sasa. Hata uungu wa Yesu kumbe haukutumika kufanya miujiza, ni Roho Mtakatifu, ili na sisi tuendeleze kazi ile, sio kwa si kwa sababu tuna excuse kwamba mimi sio Mungu, mimi sio Yesu. No, kwa Roho Mtakatifu. Jamaa, mimi naona wokovu tunauelewa vizuri zaidi tunapotafakari Utatu Mtakatifu, na naamini baada ya kutoka hapa tutajihusisha katika kumaliza ile kazi ambayo Yesu alitutuma. Sijui kama na wewe una la kucomment hapo.
Nashukuru sana Dokta, Mungu akubariki sana. Kuna kitu hapa ambacho mimi nimekipata kwa daktari ambacho pia ninaamini wengi walikuwa wakijiuliza sana. Ninamuona Yesu wa historia na namuona Yesu wa imani, Jesus of faith and Jesus of history. Kwa hiyo unapomwangalia Yesu wa historia unamwangalia mwanadamu mwenye mipaka ambayo pastor ameielezea. Na unapomwangalia Yesu wa imani, Jesus of faith, unamwangalia Mungu. Sasa wengi tunashindwa kwa sababu tunafika sehemu tunabaki kwenye identity moja. Tunamwangalia Yesu kama yule yule wa historia, aliyekuja, aliyepigwa, aliyechoka, aliyepata njaa, aliyelala usingizi mpaka unamwamsha yuko fofofo, alafu tunasema is not God. Ni kweli ukimwangalia Jesus of history ukasema sio Mungu, ni sahihi. Lakini ndani ya Jesus of history alikuwemo Jesus of faith ambaye ni God, na vilikuwa vinakwenda pamoja. Na ndiyo maana ana qualify kuwa Mungu. Tumepewa dondoo jana ya Sister White kwamba unapomtazama Mungu Baba unamtazama na uungu wote kamili, unapomtazama Mwana hivyo hivyo. Na hii ipo kwetu sisi ambao tuna benefit kwenye Trinity is not God, ni sisi, ili tuweze kuelewa the plan of redemption, mpango wa ukombozi. Sio Mungu, ni sisi. Na Mungu angeiacha hivyo tungechanganyikiwa. Sasa Mungu anaonekana na kila nafsi. Nilikuwa na pastor alisema kitu pale, nikasema nikanukuu aliposema neno, nikasema kwa Kiebrania anasema neshbenuti bi, neshbenuti bi. Anapoisema nafsi tusichanganyikiwe, ni ule uhalisia wa uwepo, ule Uwepo wake halisi. Ninaapa kwa nafsi yangu, kwa yeye halisi, sio kitu cha kubuni, halisi. Ndio Waebrania wanasema neshbe nuti bi. Lakini ukiangalia roho anayeongelewa pneuma ni Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ni Mungu. Mungu ni roho. Ile inasema theutu pneumatu. Mungu ni roho. Yaani Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Sio kitu fulani cha kugushi hivi. Alafu kitu kingine ambacho nimempata mwalimu ni kwamba wapo wanaoshuhudia mbinguni yupo Baba, yupo Mwana, yupo na Roho Mtakatifu, na ao ni umoja. Lakini kwa habari ya Mwana, damu na maji wanapatana kwa habari moja. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa tupo na Mungu. Kinachochanganya hapa watu ni kwamba je, tuna miungu watatu? Hiyo kama alivyosema dokta, hiyo ni akili tu ya kawaida ndogo ambayo tuna Mungu mmoja ambaye yuko katika nafsi tatu za milele halisi. Not three gods. Sio miungu watatu, Mungu mmoja yuko katika nafsi tatu halisi za milele.
Asante sana. Ninaona mikono mingine kama mitatu pale na mtu wa time ananiambia it's over. Sasa Pastor Kiazi, kama itakupendeza, kuna maombi yalitoka kwenye floor, wanasema wana maswali. Sijui kama itawezekana, kama litakupendeza, watuletee maswali sisi moderator, tutayakusanya, tutayaainisha na kuyasummarize, na kabla hawajaondoka, maana pastor alisema jana, aliwaahidi watu zege hailali leo, yani maswali yajibiwe. Kwa hiyo naamini kila mmoja ataondoka ameridhika. Kwa hiyo tupo hapa, mnaweza kutuletea maswali alafu tutapresenti kwa moderators. Sijui kama itafaa kwa presenters. Asante.
Pastor Alexander.
Ya, nadhani mchungaji amesema vizuri. Tahadhari, na nikikazia kile ambacho alisema Daktari Mzungu, ni kwamba tunapojifunza Utatu Mtakatifu tunajifunza katika muktadha wa ukombozi. Baada ya kwenda mbinguni katika eternity future, hatujui mambo yatakavyokuwa katika uhalisia. Mnanipata? Katika eternity future, baada ya kwenda mbinguni, nini kitatokea katika utatu? Hatujafunuliwa. Kwa maswali yako yajikite katika mpango wa ukombozi. Mungu anajifunuaje hapa katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo? Usiende eternity future, hayo hatuyajui. Itakavyokuwa huko is a mystery. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anaendelea kuwa pamoja nasi. Ndugu zangu, hatukwepi swali lolote, na Bible Conference yetu sio mwisho, ama ni mwisho. Walimu hawa tunao, tunaweza tukaelezewa kwa namna nyingine zaidi sana. Tunachokuomba, nilisema asubuhi na narudia tena, amesema moderator pale, kama una maswali leta, waletee pale. Yale yatakayojibiwa atajibiwa, yale yatakayohitaji utafiti pia atafanyiwa utafiti, na kwa neema ya Mungu tutakapoweza kupata nafasi tena tutaelezana kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tusikate tamaa au tusione kwamba mbona tunabanwa, tunashindwa kutoa maswali na nini. Hapana, tunataka mambo haya tunayafanya yatusaidie kukombolewa kwa namna hiyo. Tunataka tuingie kwenye maombi kwa dakika chache, halafu tutaendelea. Mambo haya bila kufunuliwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukasikia ni hadithi tu zinapita na maneno yanapita, ukafikiri ni maneno ya kithiolojia.
Lakini kimsingi tunahitaji Roho Mtakatifu ayazamishe katika maisha yetu, katika maisha yetu. Nimuulize Pastor Tumaini atakuja hapa, na nimuulize Mama Sinyangwe pia aje hapa, na nimuulize Mzee Mjema, mzee tafadhali. Watatuweka mikononi mwa Mungu ili kwamba tuweze kupata ufahamu, tuweze kupata ufahamu na tuweze kutulia, Roho Mtakatifu azungumze ndani yetu kuweza kuelewa mambo haya. Wakati mwingine anaweza